We Kisoda, chizi nini? Hii tabia umeitolea wapi?
Chizi wewe na huyu chizi mwenzio vikaragosi nyie.
Nitakupiga Kisoda.
Unipige au tupigane? Ukiniangalia unafikiri unaniweza eh?
Ah!
Ungeacha nimshikishe adabu, asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu.
Adabu unatakiwa kufundishwa kwanza wewe, mwanamke usiokuwa na aibu hata kidogo. Hivi unawezaje kuvaa nusu uchi kwenye nyumba yenye mke na mume, na zaidi na watoto pia?
Kisoda, nje.
Hata ukinibeba sitatoka nje. Shangazi Lemi, subiri uolewe ndipo utakapoelewa umuhimu wa familia. Na kama mtaendelea kuvaa hivi nyinyi wawili, nawaambia hamtakuja kuolewa, hamtakuja kujua raha ya kuwa na familia bora. Nyoo, stupid girls.
Unajua hivi vitoto vya kaka vinadharau sana. Asa wewe subiri, wazazi wao wasipokuwepo, tunavishika, tunavifunga kamba, afu tunaviweka chini ya kitanda. Asasa huyu mkubwa Kisoda.
Kwa hilo nakuunga mkono. Na vipi kuhusu kumpata kakako?
Usijali, wewe ndio utakuwa mama mjengo, niachie mimi.
Nampenda sana kakako.
Familia, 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 familia. Kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Niache Kam! Huyu Jojo ni nani? Nakuuliza huyu Jojo ni nani Kam?
Hivi Sonia, nikikuuliza wewe kwenye simu yangu humo unatafuta kitu gani? Utaniambia nini wewe mwanamke?
Huyu Jojo ni nani? Na kwa nini akwambia jana kama ameenjoy sana?
Sikia Sonia. Leo tumeanza siku kwa utulivu kabisa. Siku ilianza kwa kupoa, ina amani na utulivu wa hali ya juu. Lakini kwa kuwa wewe mke wangu huwa hupendi amani, naona sasa umeshajiandaa kuivunja amani yenyewe, si ndio?
Kam, kuna muda huwa najiuliza, hivi nimefanya maamuzi sahihi kuingia katika hii ndoa? Hivi kweli wewe ni fungu langu? Alafu kwa nini unataka kufanya nijutie maamuzi yangu?
Sonia mke wangu, hivi kwa unavyoniangalia mimi hapa unahisi naweza kukuchiti wewe? Unahisi labda mimi kama mumeo naweza kufanyia mambo ya ajabu? Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Katika kitu ambacho huwa namuomba Mungu kila siku, basi ni utulivu pamoja na amani katika ndoa yangu mimi na wewe. Sonia, wewe unanitosha kabisa mke wangu. Wewe ni zaidi ya thamani kwangu. Wewe ni zaidi ya mke mwema ambaye kawahi kutokea kwenye maisha yangu.
Lakini huyu Jojo ni nani? Na kwa nini nakutumia meseji kama hizi?
Wewe Jojo ni yule mdada ambaye ananiuziaga skin care zako. Sasa jana nilikuwa nimepita kwenye duka lao pale na walivyoniona wakadai wana njaa, wakaomba niwanunulie chakula. Na ndio maana nahisi leo katuma hiyo message.
Una uhakika?
Yes, 100% my love.
Samahani bosi, nimeshindwa kudownload zile application ulizoniambia kwa sababu nyumbani kwangu sina wifi wala bando.
Ina maana humjui Chris Bando? Kwani unatumia line gani?
Mimi natumia Halotel.
Oh, bas. Ndiyo, Chris Bando bei kitonga. Ukiwa na line ya Halotel usisumbuke tena. Jipatie bando kubwa bei kitonga. Sasa cha kuzingatia iko hivi, kila kitu kimeorodheshwa hapa chini. Unaona huku chini kuna maandishi yanakwambia baada ya kulipia tuma SMS ya muamala uliotuma kisha utaungwa bando lako. Ogopa matapeli. Namna ya kumpata sasa Chris Bando, mtafute katika namba zifuatazo: 06 15 75 43 03. Zingatia, unalipia ndipo anapokuunga. Sasa namna ya kulipa, kuna lipa namba hapa. Lipa namba ya Halopesa ni 23 26 22 42.
Hakikisha unapotuma namba jina lije Christopher Luoga. Matapeli ni wengi, kwa hiyo zingatia tangazo hili hapa. Hili tangazo limejitosheleza. Jina Christopher Luoga. Ukiona hili tangazo halina majina hayo wala lipa namba nilizozitaja, ogopa, kimbia. Huyu Chris Bando ni mkweli. Kwa hiyo kama unataka bando la Halotel mtafute, utaunganishwa kwa bei kitonga.
Chris Bando, bei kitonga.
Nikusaidie nini?
Ukiniangalia unahisi nitakuwa nataka msaada gani kutoka kwako? Nikikuangalia juu mpaka chini, sioni cha ajabu ulichonacho cha wewe kupendwa na mwanamume handsome kama BabaJoan.
Kwanza hayo mavazi yako ya nusu utupu. Nilikwambiaje nyumbani kwangu?
Oh. Vipi? Unaogopa BabaJoan atapagawa na bodi kinanda? Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Hebu rudi chumbani kwako huko. Thomas, fanya ufanyavyo. Yaani sijui kabisa utafanyaje na sitaki kujua. Huyu msichana sitaki kumuona ndani ya nyumba yangu. Nadhani tumeelewana.
Kwa nini?
Nimesema sitaki kumuona hapa.
Yaani mama, huyo mtoto wako umemdekeza sana. Yaani wenzake wako kazini wanatafuta hela. Yeye ndo kwanza kimejilaza hapo kama kimgonjwa cha kwashakoo.
Kwa hiyo imekuuma mwenye mimi kulala miguuni kwa mama yangu. Ungekuwa wewe basi last born.
We mtoto wa kiume chakalika. Yaani wewe toka asubuhi unaongozana tu na mama huku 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 kama vile unanyonya. Hebu acha ushamba wa shura nini wewe.
Jirani, kwema?
Hakuna wema wowote. Mwanao kaniibia simu yangu.
Unamuongelea nani?
Mkinga. Tena sio kuniibia tu kawaida. Kanipiga kabali hiyo matata. Hapa nilipo mwili wote unaniuma. Kachukua simu yangu kakimbia akijua mimi sipajui hapa kwao.
Jamani jamani. Huyu Mkinga ataniua mimi. Ameanza lini wizi? Kweli nimeamini.
Kinyongo kihuja nchoche la mbeu.
Yaani mama, mwanao dai watamuua. Na asipojiangalia tutaletewa msiba humu ndani. Na sitoshiriki mazishi yake. Uwezi Dar es Salaam wanachoma moto mama, simo kabisa. Muda huo nitakuwa niko zangu huko na kula zangu maisha. Shoga yangu, asante kwa taarifa, maana huu ni ungwana. Mimi nitakuletea simu yako dada yangu, sawa?
Yaani nimekuja hapa kwa sababu tu namfahamu mama yake. La sivyo tungekuwa tunazungumzia mambo mengine hapa. Sasa nasemaje? Simu yangu naitaka. Sitaki shengesha na mtu yoyote yule.
Mama, mwanao leo namvunja miguu. Subiri arudi uone.
Karibu.
Sina haja karibu yako. Ndio maana nimekaribia kabla hujafika. Msichana mshenzi. Nimekuja kwa swala hili moja. Kaa mbali na kakaangu. Kaa mbali na Samundu. Nadhani umenielewa.
Lakini
Lakini nini? Sihitaji wifi ya juza kwenye familia yetu. We kijeba, sijaja hapa kukuomba. Nimekuja kukupa onyo. Kaa mbali na kakaangu. Kaa mbali na Samundu. Yaani kama siku yoyote nikikuona upo na Samundu, utanieleza. Dunia nzima utaiona chungu. Sijui umenielewa msichana? Usinitolee macho hayo kama vidonda. Narudia tena. Kaa mbali na handsome boy wetu. Puh, unanuka.
Nakuuliza ulikuwa wapi siku nzima, halafu unanijibu unavyotaka. Unaniona mimi mtoto mwenzio, sio?
Umenipiga. Umenipiga dada.
Na nitakuongeza mshenzi mmoja we. Umeondoka hapa tangu asubuhi, hujaaga, hujatoa taarifa, unamaanisha nini? Na nakupigia simu zangu unakata, SMS ujibu. Unataka nikuelewe vipi?
Naomba nikuulize kitu. Hivi humu ndani mimi ndo mlinzi au? Kwamba mimi ni utumbo au maini, siruhusiwi kuonekana nje? Unanichekesha ujue.
Zuu, unanijibu mimi hivyo? Unanijaribu sio?
Hebu niache mimi. Unataka kunipiga tena? Aya, nipige. Ukiridhika utaniambia.
Zuu, usinipande kichwani. Na kuuliza tena, ulikuwa wapi? Kumbuka leo ni siku ya shule, hujaenda shule. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Watu tunahangaika, tunajinyima kwa ajili yako, alafu unaita ujinga Zuu.
Dada, kila mtu ana maisha yake. Kwani mimi nikitoka nje, wewe unapungukiwa nini? Dada, sipendi mambo yako. Mimi sasa hivi ni mtu mzima. Sipendi, sipendi. Haki ya Mungu sijapenda. Yaani unanipiga kwa sababu nimetoka nje. Naomba usinifuatilie. Tusifuatiliane.
Viwanja, viwanja, viwanja. Viwanja vinapatikana Vikindu Vianzi. Vipo kati kati ya makazi, tayari kwa ujenzi. Umbali kutoka barabara ya lami mpaka saiti ni mfupi mno, hivyo basi usafiri ni rahisi wakati wote. Lakini sasa bei yake ni rahisi mno. Bei ya kila kiwanja ni shilingi milioni 3 tu ya Kitanzania. Usikubali kusimuliwa na wengine, njoo mwenyewe ututembelee site, uone mazingira mazuri, upime eneo na ujionee kwa macho yako kwa nini watu wengi wanapenda kuwekeza mahali hapa. Viwanja vinauzwa kwa kasi mno, maana ukichelewa unaweza kukosa kuchagua eneo unalolipenda. Unachotakiwa kufanya sasa, piga simu, panga muda wa kuja kututembelea site. Pia anza safari ya kumiliki kiwanja chako leo. Vikindu Vianzi, mahali sahihi pa kuanza maisha na uwekezaji wenye thamani ya kudumu. Na namna ya kutupata sasa ili umiliki kiwanja chako, piga simu namba 0793 35 71 54. Sasa Ijumaa pili ndiyo siku nzuri ambapo mimi na Steve Mweusi tunakuwa site. Sasa ukitaka kutembea site ili ukutane na sisi ni siku ya Ijumaa pili, ila siku za katikati mara nyingi tunakuwa location kushuti. Mnatujua bwana, tunaigiza. Kwa hiyo ukitaka kuonana na sisi kwenye site ya viwanja, njoo siku ya Ijumaa pili.
Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Sema yule kaka na weusi mzuri.
Wewe tena ushaanza.
Wacha nimsifie bwana.
Aliyekula chakula cha watoto wangu ni nani? Lemi, nauliza kwa mara nyingine, aliyekula chakula cha watoto wangu nimeandaa nikawawekea pale jikoni ni nani?
Tumekula sisi, unataka kutufanya nini?
Naomba unisikize kwa makini Chosi Mangala. Mikono unayo, nguvu unazo. Unaweza ukaingia jikoni ukapikia watoto wako. Nadhani umenielewa. Usitupigie kelele sisi.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia, na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, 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 Mapenzi yana asali, lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu nampenda mwingine, huyo mwingine mpende pengine, munapendana wapende wengine. Kweli mapenzi mchezo mwingine, upendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana. Mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu